Anataka tena anipige na pande ya pili. Ndiye aliyejenga nyumba yake hadi kwenye kiwanja changu. Alipotezaga na shoka yangu nilipomwazimaga. Leo tena anataka basikeli aende shamba. Kumuombea adui aishi nashindwa. Ingekuwa vema kwangu alinitendea mema nimlipe mema. Bwana nashindwa kushinda ubaya kwa wema. Hata ninaposamehe nashindwa kusahau. Saba mara 70 nimeshindwa, naomba 3 mara 4 kwa siku, ili aliyenyang'anya choo yangu nimwatie na kanzu. Aliyeninyang'anya vitu vyangu nisitake anirudishie. Nipe neema ya kushinda mabaya, nipe neema ya kushinda magumu. Wewe mwema, mwema Baba, oh. Wewe mwema, mwema Baba. Wewe sio kama mwanadamu, unafundishaga kwa vitendo. Anayeitwa Dokta Bingwa, hata yeye hajapona presha. Anayekopesha mtaani, kumbe naye kakopeshwa benki. Anayeitwa mwanasheria, ndoa yake iko mahakamani. Mwanaharakati wa haki za binadamu, kumbe anapigaga mke wake. Wewe umethibitishwa, Yesu mwema. Wewe mwema Baba mwema. Tumeona wema wako, tunaimba mwema. Wakisha kushiba mikate, wakasema Yesu asulubiwe. Watu wa Bethania kwa Lazaro, kelele zao funguliwe Baraba. Wakisha kuona vipofu, sauti zao Yesu asulubiwe. Hata walipokufia kimsalabani, uliwasamehe. Wewe haulipagi mabaya, unalipaga mema. Haulipagi mabaya, unalipaga mema. Yesu mwema, mwema Baba. Yesu mwema, mwema Baba. Naimba mwema, wewe ni mwema Baba, hakuna kama wewe, wewe Baba. Wengine wakasema tena wema usingoje shukrani. Ulishibishaga watu 5,000 mikate na samaki wawili. Wakisha kuokota masazo ya mikate wakakusahau. Waliokota vikapu 12, Yesu akakusahau. Ungali unaaga makutano, wakatangulia mbele wavuke ng'ambo. Chombo kingali katikati ya bahari, pepo mkali, mawimbi, upepo wa mbisho, mikate ikaenda na maji. Hofu kubwa kafadhaika, wale samaki wasiwafae tena. Kwa mchoyo waliomtendea mabaya Yesu, yeye akawalipa mema. Na ndiyo siku pekee